Kwa sheria na ushuhuda. This is AY Sabbath. AY Sabbath. Happy AY Sabbath. Happy AY Day. The laws of tunaanza. Keep the morning watch. Do my honest part. Care for my body. Keep a level eye. Be cautious and obedient. Walk softly in the sanctuary. Keep a song in my heart. Go on God's errand. Let us go to pledges. By the grace we start. By the grace of God, I will be pure, kind, and true. I will keep the Pathfinder law and be a servant of
God and a friend to man.
Amen. Amen. Jambo nyingine, aim. What is the aim? The aim of Adventist youth. Not Gerard. Gideon. The Advent, is it the Advent or the Adventist? Yes, thank you very much. It is the Advent message to all the world in a generation. In a generation. What of the motto? Motto. Gerard. Okay, thank you. So the motto is for the love of Christ that it constraineth thee. So that is the motto. Ni sabato nyingine tena ya AMR. Na ningependa tuingie moja kwa moja kwa mahubiri yetu ya siku ya leo. Hii ilikuwa ni changamoto tu, na kama mwanzo wa somo letu la leo. Ninapenda sana kuongea Kiswahili. Ningependa tafadhali kama inawezekana, lakini sikulazimishi. Ukipenda unaweza fungua Biblia ya Kiswahili tusafiri pamoja, lakini kama una Kiswahili fungua Kizungu, ninaelewa Kizungu pia. Basi kwa sababu hiyo ningependa tuamini na tuombe, alafu tuingie kwa somo letu. Somo letu la leo ni kamasi. Tuamini na tuombe. Tunaomba. Mungu wa mbinguni, tunaliinua jina lako tena wakati kama huu, tukikuomba kuweze kutusaidia katika fundisho hili, kuwa na sisi hadi mwisho, kupitia kwa Kristo Yesu tuomba na kuamini. Amen. Kwa makini hadi mwisho. Somo letu la leo ni kamasi. Basi palitokea mchungaji mmoja. Nikiendelea kutoa hii hadithi, fungua katika kitabu cha Warumi, pale ndipo tumesoma 2. Warumi 2. Patokea mchungaji mmoja, mchungaji maarufu kabisa, mchungaji mtajika. Alikuwa akichapa Injili, watu wengi wanaingia katika zizi la Mungu, wanaokolewa na wanabatizwa. Basi mchungaji huyu siku moja akarauka asubuhi mbichi, akaja kanisani, tuseme ni kanisa la Yesu Kristo. Kumbuka ni hadithi, kisa ni cha kubuniwa. Akaja kabisa katika kanisa la Yesu Kristo, mlangoni akawa amesahau kitambaa chake cha kujifutia makamasi. Akasikia amebanwa kabisa na kohozi zito tena chafu. Akaona cha kufanya hana. Mchungaji yule alikuwa ashaingia ndani ya kanisa, akaangalia kando kando, mshiriki ni kama ni mmoja wawili, washiriki wajajaa, maana ni asubuhi mbichi. Akaacha kamasi lake katika mlango, kamasi lingine akaacha katika mlango. Bila kanisa ikawa imejaa kamasi. Basi sabato hiyo siku hiyo watu wengi sana wakakusanyika, wakawa wanakuja kanisani. Tena ilikuwa ni sabato teule, sabato tukufu. Nikisema hivyo namaanisha ni sabato ambayo ilikuwa inatamaniwa sana, wageni wengi walikuwa wanatarajiwa. Basi mgeni mmoja baada ya mmoja akija, akawa akiangalia anarudi na nje, akija anarudi na nje, akija anarudi na nje. Wachache tu ndio walifaulu kuingia ndani ya hilo kanisa, wachache sana. Ingia wanaona kabisa hapa hapaingiliki. Mungu, kumbuka fundisho langu la leo ni kamasi. Warumi 2 anzia 21. 21 ama soma 24 fungu kuu. Soma Kiswahili.
Sema, kwa maana jina la Mungu
Inasemaje? Kwa maana jina la Mungu
latukanwa katika mataifa
linatukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa.
kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa.
Wapenzi wa Mungu, siku ya leo nataka niwaambie jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kama ilivyoandikwa, kwa sababu kubwa ya kamasi. Sababu kubwa ni kamasi.
Nataka niwapatie mifano tofauti tofauti ya kamasi ili jina la Mungu lisizidi kutukanwa katika mataifa. Jina la Mungu linatukana sana katika mataifa sababu ya kamasi. Soma 21. Twende pamoja. Usikie ni kwa sababu gani Paulo anasema hivi.
Sema, basi wewe mfundishaye mwingine,
21. Sikiza, basi wewe ufundishaye mwingine. Tuna walimu wengi sana hapa katika hili kanisa, vipaji ni vingi, lakini sikiza kwa makini wewe ambao unafundisha.
je, hujifundishi mwenyewe?
Je, hujifundishi mwenyewe?
Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba wenyewe?
Wewe ambaye unahubiri mtu asiibe, je mwenyewe unaiba?
22.
Tosha mpaka hapo. Wewe ambaye unafundisha, je hujifundishi mwenyewe? Na wewe ambaye unaiba, wewe mwenyewe hauibi ama unaiba? Siku ya leo nataka niwaambie kwamba kuna watu ambao wako kanisani wanafundisha kabisa, ni wahubiri maalum, wakipewa mahubiri wahubiri hawajihubirii. Wakiiba wanaiba, wanakuja kanisani wasipate kujua kwamba wao ni wahubiri, waache kuiba. Lakini siku ya leo nataka nikwambie, kama wewe uko miongoni mwao, kumbuka kuna kitu kinakufuata, kitu kikubwa sana. Soma 22.
Wewe msemaye kwamba mtu asizini, wasini mwenyewe?
Wewe ambao unasema mtu asizini, unahubiri kabisa. Biblia inasema uasherati ni dhambi, uzinzi ni dhambi. Lakini Paulo anasema wewe ambao unasema usizini, je, wazini mwenyewe?
Wewe uchukiaye sanamu,
Wewe uchukiaye sanamu wateka mahekalu, dhambi kubwa sana.
wateka mahekalu?
Wewe, dhambi kubwa sana. Wewe ambao unasema usizini, lakini mwenyewe unazini. Umefika aya gani?
22.
Malizia 23.
Wewe ujisifuye katika Torati,
Wewe ujisifue katika Torati. Katika Torati nambari 1, unajua amri 10 za Mungu zote kuanzia 1 mpaka 10. Isitoshe mpaka zile za Musa hata unazikariri kabisa kama maji. Kwako imekuwa ni mtiririko. Lakini sasa swali ni je, hiyo Torati, malizia andiko.
wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati?
Unavunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati. Hata kama unajua amri 10 zote za Mungu, lakini unavunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati. Doa dogo tu ama kidogo tu ambalo unafanya kama Mkristo, unavunja Mungu kabisa heshima yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Torati unaijua, sikatai, lakini unaijua kwanza mwanzo mpaka mwisho, ya kwanza mpaka mwisho, lakini kwa njia moja nyingine umejipata kwa bahati mbaya ama nzuri, umejikwaa katika moja. Ukijikwaa katika moja, ni maana kuwa wewe sasa umekuwa mvunja sheria, kwa sababu umezivunja zote. Tambilecho Yakobo 2 ngapi? Mstari wa 10. Biblia inasema kwamba ambaye ameshika sheria zote lakini akaasi katika moja amekuwa mvunja nini? Mvunja sheria. Siku ya leo nataka kuambia kwamba tunastahili sisi kama Kristo tusiwe kama kamasi. Inaweza kuwa kwamba kanisani, lakini umekuwa mvunja sheria, umekuwa mzinzi mkubwa. Hata kule nje watu wanakusema kabisa, wanasema kama kuna mtu kama Adam au Adam, hata usiniambie kabisa mambo yake, kwa sababu amekuwa mvunja sheria, mvunja sheria mkubwa kabisa. Amekuwa mtu ambaye anahubiri maji lakini anakunywa divai. Ni mtu ambaye anataka kusema jema lakini jema lenyewe halitendi. Ni mtu ambaye anapohubiri, anahubiri kabisa, ni shujaa katika mahubiri, lakini anahubiri kupitia mazoea ama kutumia mazoea, lakini amekosa Roho Mtakatifu. Amekuwa kama kamasi kwa washiriki wa Mungu. Washiriki wanapokuja kanisani, mmoja baada ya mwingine anatoka, mmoja baada ya mwingine anatoka. Kwa sababu gani? Ameona kamasi ndani ya kanisa, ameona kamasi zito tena chafu ndani ya kanisa. Watu wanapokuja wanasema kwa vile Adam yuko ndani ya kanisa, mimi hilo kanisa sitaenda. Na ukiangalia ukweli na kwamba Adam ni kamasi, kwa sababu yeye afanyalo silo alisemalo. 24. 24.
24 nasema kwamba
Sikiza kwa makini. Warumi 2:24, malizia andiko.
nasema kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa
Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, Kama ilivyoandikwa, jina la Mungu wapenzi linatukanwa katika mataifa kwa ajili yako ama yangu, mimi ambaye niko kamasi katika nyumba ya Mungu.
kwa ajili yenu, kama
Kama niko kamasi katika nyumba ya Mungu, jina la Mungu litatukana katika mataifa. Ninajaribu kujifanya hapa mbele ya kanisa niko mtakatifu, lakini moyoni mwangu nafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kwa sababu ya kamasi. Je, wewe ni kamasi? Je, wewe ni kamasi? Wapenzi wa Mungu, nahubiria siku ya leo ikiwa ni siku yangu ya kwanza toka nizaliwe kuhubiri katika jengo hili. Sijaipata nafasi ya kuhubiri Vespers wala mahubiri, lakini nawaambia siku ya leo kwamba iwapo kama ni kamasi katika nyumba ya Mungu, katika nyumba ya Sekusta, Mungu akujalie angalau usiwe kamasi, bali uwe mtu ambaye ni mteule, mtu ambaye anafanya mambo kulingana na mapenzi ya Mungu. Amen. Ningependa niendelee na mahubiri yangu. Kumbuka naelekea kumaliza. Wapenzi wa Mungu, nataka niwaambie, hata ukawa maarufu kiasi gani, omba Mungu sana katika idara yako yote, uongozi na Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wanapotea kwa kuhubiri kupitia mazoea, experience. You find someone preaching, unapata mtu anahubiri lakini anatumia mazoea, hatumii Roho Mtakatifu. Lau kama huyo mtu angekuwa anatumia Roho Mtakatifu, hata kama hana sauti ya kuongea, angeongoa watu wengi sana, wengi tena kweli kweli. Anatumia mazoea, anaongoa watu kama watano, lakini mwingine akitumia Roho Mtakatifu anasaidia kuongoa watu kama 50. Kwa sababu gani? Ameacha kamasi zito ndani ya kanisa. Wacha niingie upande mwingine. Wapenzi wa Mungu, inaweza kuwa pia hapa uko ndani ya kanisa, wewe ni mwelekevu kabisa katika imani. Imani yako imethibitika kabisa na mienendo yako iko sawa. Hata ukiangalia hakuna doa ndani yako. Hakuna kabisa kamasi ndani ya kanisa. Hakuna kabisa kabisa kamasi ndani yako. Watu wakikuangalia unaonekana wewe uko sawa kabisa, lakini bado pako na kamasi ndani yako mwenyewe. Inawezekana wewe si kizuizi cha watu wengine kuingia katika kanisa, lakini bado wewe umejitumia kama kizuizi cha wewe kutoingia katika ufalme wa mbinguni. Je, ulijua hilo? Nataka niwaambie katika kanisa hili malaika wengi wa Mungu wako hapa, wamezunguka katika hili kanisa, wako wengi. Wanatafuta angalau Mkristo moja, angalau muumini moja ambaye atamwabudu katika roho na kweli, maana saa imekuja. Lau kama sisi tungekuwa tumefunga macho tukaona malaika, tungelitambua uwezo kama huo. Lakini inaweza kuwa uko mpole, uko kanisani, kila kitu unafuata, lakini bado kuna kamasi ambalo liko ndani yako ambalo wewe mwenyewe haujalitambua, au labda umelitambua lakini imekuwa ni zito kabisa kuliepuka. Kwa mfano, inaweza kuwa kanisani lakini fikra zako zimepotea kabisa. Uko kanisani lakini ukiangalia mtu ako WhatsApp. Did you know that? Mtu ako WhatsApp ana text kabisa message, na ukiangalia ana chat, hata akisani kabisa na Mungu. Umejiwekea kamasi, Mungu hawezi kukuingia. Ufunuo 3:20. Biblia inasema kwamba tazama, niko mlangoni nafanya nini? Ninabisha. Na yeyote ambaye atasikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia ndani yake na nitakula pamoja naye. Yesu Kristo ametuahidi kwamba atakula na sisi. Na kweli ni kwamba wewe uko hapa kanisani, Yesu yuko hapo mlangoni. Unaweza jaribu kufikiria, fikiria itafakari nzito kabisa. Malaika ako hapo, kama malaika kama watatu wamekuzingira, alafu umetoa simu yako unaangalia WhatsApp, alafu unachoangalia akimtukuzi Mungu, unadhania malaika yuko hapa anashangilia. Umejiwekea kamasi zito ndani yako. Yesu Kristo hawezi ingia ndani yako, lakini watu wengine wakikuangalia wanakuona mpole. Isitoshe, hata pia wakati mwingine wakiangalia kwa simu wanapunguza mwangaza kabisa, angalau mtu aliye upande wake asione anafanya nini. Lakini malaika ameangalia, amesononeka, anasema mwanangu, laiti ningejua, laiti angejua huyu mtu, laiti angejua hata singefanya hivi, laiti angejua hata singefanya hivi. Malaika anatoka akisononeka, analia. Yesu anatamani sana uongoke, lakini kuna kamasi zito umeliweka hapo kiasi kwamba malaika hata pia hawezi kuingia hapo ndani yako kwa sababu umefungia mwenyewe. Naongea kuhusu kamasi, kamasi la kibinafsi. Umekuwa mteule, umeingia kanisani, lakini kuna kamasi zito ndani yako. Je, uko tayari kuliondoa kamasi lako? Tunahubiri kabisa Yesu anakuja. Tumekuwa watu watendakazi Kwa ishara ya matendo, lakini imani imepotea. Matendo tunafanya kabisa. Ukiangalia huyu ni shemasi mashuhuri, huyu ni elder aliyeongoka, amenyoka kabisa katika mienendo yake, lakini jaribu kuangalia mtumishi huyo anachofikiria kimekuwa ambacho hata akimpendezi Mungu. Je, ushajua kwamba kazi zako hazitafanya uende mbinguni pekee? Si kazi peke yake, bali imani Mtakatifu aweze kukuongoza ili upate kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu mpaka akuongoze ili upate kwenda mbinguni. Wapenzi, siku ya leo mahubiri yangu ni kamasi. Tujoji mioyoni mwetu. Je, wewe ni kamasi kwa watu wengine au mwenyewe ni kamasi kiasi kwamba hata malaika akija kutembelea hawezi kabisa kuzuru katika nyumba yako kwa sababu umedhoofika, umepotea. Umedhoofika na umepotea. Wapenzi wa Mungu, tunajitayarisha katika ufalme wa Mungu na tunastahili tuondoe kamasi ambayo liko ndani yetu. Naelekea kumaliza, basi nataka niwaambie kwamba hii ndio tabia ya kujifanya wewe. Unajua, acha niwaambie, kuna watu wengine, watu kama sisi tuko kanisani, tunakubali kabisa kuita mwanakondoo, lakini kutoka nje mwite kondoo ni vurugu, ni vurugu. Kwa sababu gani? Akiwa ndani ya kanisa ni mnyenyekevu kabisa, lakini akitoka nje imekuwa ni vurugu. Jaribu kumwambia tu, wewe mwana kondoo wa Mungu njoo hapa. Akiwa nje nani atakubali? Lakini akiwa kanisani amenyenyekea kabisa. Tujaribu tutafakari kabisa haya mahubiri. Kumbuka naelekea kumaliza. Elimu yetu hata ukasoma vipi, Biblia imesema tukamate sana elimu na usimwache aende zake, Methali 4:13. Lakini utakapoamua haumfuati Yesu Kristo, umejiwekea kamasi zito ndani yako kiasi kwamba malaika akija anaona kamasi anarudi na nyuma, hawezi kabisa kukutembelea, hawezi, hawezi. Pakatokea mchungaji mwingine, mchungaji akawa anahubiri, anajulikana mchungaji mzuri kabisa, lakini huyu mchungaji kwa mienendo yake alikuwa anasifika kabisa, anaongoza kanisa kwa hekima itokayo mbinguni, ni mpole wa maneno, si mwepesi wa kuongea, wala hasira hana. Basi mchungaji huyo akawa ako na rafiki yake elda wa kanisa, rafiki yake kabisa kabisa, akafanya uhusiano na elda wake, hata wakawa wanaenda manyumbani, yeye mchungaji na elda wake. Wakifika nyumbani, mke wa elda anapika chakula, makuli mazuri ya kumeremeta, anawalisha wote wawili, elda na pasta. Basi pasta kumbe alikuwa anafanya hivyo, urafiki wake wote ulikuwa ni ufisi. Yule mchungaji akajaribu kabisa liwezalo, angalau aweze kumpata yule mke wa mchungaji, mke wa elda. Akafanya kabisa juhudi zake. Bahati nzuri ama mbaya, lakini tuseme ni bahati mbaya, akaja akampata. Basi wakati fulani, wakati wa baraza kanisa, yule mchungaji akamwambia elda, mimi sitafaulu kuwa katika baraza kanisa. Sasa mimi kwa sababu sitafaulu, nimekuwa point, nimekutiwa, nimekuchagua wewe kama elda ukasimamie baraza. Mke wa elda si mwanabaraza. Kumbe walikuwa wameshapanga mambo yao yote na akaiva. Mzee akaenda kuongoza baraza, akamaliza, akawa na washiriki huko, asijue kama mke wake amebaki na mchungaji. Basi mke wake akamwandalia mchungaji vizuri kabisa, akamlisha chakula kizuri, wakalala pamoja na wakafanya kile ambacho kinafanya cha kawaida. Basi siku ya pili yake, baada ya kama mwezi mmoja, yule mchungaji akamwambia tena elda, wewe ni mtu mzuri sana, pastor amepata opportunity, wewe ni mtu mzuri sana, ukaongoza ile board. Lengo kubwa mchungaji alikuwa ashalenga tayari yule mke atampata vipi. Cha kushangaza kabisa, kitanda kikachafuliwa. Unaweza tafakari, kwa nyumba ya mzee Ndio mchungaji analala, kitanda kinachafuliwa kabisa, na ni mchungaji wa kanisa. Akafaulu kwa mara ya pili, akafanya kile watu wanafanya. Basi habari zikaanza kuenea, mchungaji sasa ameanza kuwaka moto, ikaanza kuenea kidogo kidogo, uvumi si uvumi, ikaanza kuenea karibu katika taifa, karibu kijiji chote. Lakini washiriki hawezi kuamini kwa sababu anajua mchungaji ni mzuri na ni mwelekevu. Kilichofanyika, mchungaji yeye hakushuka, aliendelea na kazi yake. Ni mtu mwenye hekima sana. Siku nyingine pakawa na mkutano kama kawaida, akamtuma mzee wa kanisa, yule yule mzee, akamwambia mzee, wewe ni mtu mzuri, nenda ukafanye kazi ya Mungu. Basi mzee akaenda shingo pande, lakini akaangalia venye pasta yuko, yeye ni mtu mwelekevu, hata hakuuliza, alijua pasta yeye hana shida, akatoka kabisa, akaenda kufanya safari yake, akaenda kabisa huko alikotumwa, akajaza maneno mengi. Yule mzee akaambiwa, wewe mzee, wewe umekuwa mjinga, utakubalije mchungaji analala mke wako, wewe uko huko hapo tu hujui? Yule mzee akamwambia pasta, mimi namwamini kabisa, pasta ameniambia ametumwa mahali fulani na ofisi, ndio maana ameenda. Akaambiwa acha kwa hivyo wewe, yule mchungaji yule ni fisi, yule mchungaji si mzuri. Lakini yule mzee hakuamini kwa sababu alimwamini sana mchungaji. Wacha nifupishe story. Baada ya kutoka, baada ya kuambiwa hivyo yule mzee hakuitilia maanani sana. Basi kama kawaida, mchungaji akapata nafasi ya ngapi? Ya tatu. Akafanya kama vile alivyofanya kama kawaida, akachafua kitanda kabisa, na hata mzee hakufaulu kujua. Kwa kweli siku za mwizi ni 40. Siku moja basi akatuma hivyo kama kawaida kwa mara ya nne, lakini kwa mara ya nne sasa sijui nisemeje. Akatoka kabisa pasta akamwambia mzee, sasa mzee, mimi nimepata safari ya ghafla kabisa. Huu mkutano nilikuwa niende nikaongoze, lakini nimepata safari ya ghafla. Tafadhali nakuomba mzee, nenda ukaniwakilishe katika mkutano. Basi mzee akaenda kumwakilisha katika ule mkutano. Pasta akajua hapa maneno yameenea sana, yameenea sana. Kwa sababu hiyo akabaki na mke wake. Lakini sasa cha kushangaza, pasta hakuamua kuchafua kitanda cha yule mzee. Akatoka polepole, akaenda polepole kama anaenda na mke wa mzee. Mzee akaenda zake kuongoza mkutano, pasta na mke wake wakatoka. Pasta na mke wa mzee samani wakatoka katika nyumba, wakaanza kusafiri polepole. Wanakijiji washajua, macho hayakosi kuangalia kama mara mbili tatu, wanaangalia ndio huyo pasta na mke wa mzee wameenda. Kama kawaida, wanaenda kufanya yale ambayo wanafanya kila siku. Wanakijiji wanajua kabisa. Sasa pasta kwa sababu alikuwa mwenye hekima, yule pasta akamwambia yule mke, tafadhali ukienda hapa nenda ukaage kwamba naenda kutafuta kuni. Basi akaenda mchungaji, samani, mke wake akaenda, mchungaji akabaki. Mke wake akaenda akaaga pale, akapitia tu kwa boma, akasema naenda kutafuta kuni. Wakaenda wakaambatana saba kwa bako. Wanakijiji wakapangana sasa watakuwa wanamfuata polepole nyuma pasi na kujua. Basi wakamfuata polepole, wakamwandama polepole polepole polepole. Wakafika mahali mke wake akaanza kukata kuni. Akikata tita moja kidogo, yuko na pasta, wanaacha kukata kuni kwanza, wanafanya ile maslahi kidogo, lakini wajaingia ndani. Wakaona kuna watu kama wanafuata. Sasa pasta alikuwa ni mwenye hekima, hakukaa mahali pamoja, aka kidogo dakika 5 akatoka, akaenda mahali mbele kidogo, akachatita hapo, anakatakata kuni, wanachakatakata kuni, wanafanya maslahi. Mara tatu wakaingia mahali kwenye msitu mkubwa, wakajua hapa sasa tumefika, wakajua tumefika. Na kijiji kumbuka, wanafuatilia pole pole. Wakafika kabisa mahali kwenye msitu mkubwa, kuni ni nyingi, wakatakatakata hata kuni mbili tatu, wakamaliza kukata.
Walichofanya ni kile cha kawaida. Basi wanakijiji wakafuatana polepole, wakaangalia kwa umbali, wakawacha kabisa wakiendelea na shughuli zao. Lakini sasa unapata mchungaji yuko katika ile hali ambayo ni ile, na yule mwanamke yuko katika ile hali. Chenye kilifanyika sasa, sitaki niwaambie, wacha nimalizie, si ni kweli? Unajua kilifanyikaje? Hadithi yangu imeisha hapo. Wacha niwaambie sasa, wanakijiji mmoja shujaa kabisa akaja pole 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 kwa makini kabisa. Kumbuka mawazo yao hayako kabisa, yako kwingine. Akaja pole pole, jamaa kando kando, akaona jiwe kubwa, akachukua ile jiwe akasema, hapa liwalo na liwe, huyu mchungaji huyu leo ataniona, ataniona, atanijua. Lakini anasema kimoyomoyo, wanakijiji wako huko wanaangalia kabisa mwanaume akienda amebeba jiwe zito. Hadithi yangu karibia kuisha. Lakini kilichofanyika, akaja kabisa na jiwe kubwa pale walipokuwa wamelala wale vijana wawili. Yule kijana shujaa mwanakijiji akachukua jiwe akaliangusha kwa kasi kubwa kabisa, akawagonga tua, alafu akawagonga mahali pema, mahali pema kwa yule mchungaji. Mchungaji akaaga dunia. Mchungaji alipoaga dunia, mke wake akashtuka, akazirai. Mwanakijiji mmoja mwingine akaja na fimbo ya ukuni akamdunga yule mke wa mzee, akaaga dunia. Najaribu kusema nini? Inaweza kuwa kwamba kanisani wapenzi, lakini unakuwa uko kamasi, unakuwa wewe uko ndani ya kanisa, lakini kuna venye umeweka mienendo yako kiasi kwamba malaika hawezi pita. Malaika akiwa hawezi pita, unachangia mpaka waumini wengine wanakosa kabisa kupata mwelekeo. Waumini wanapotea kwa ajili yako. Jina la Mungu linatukana katika mataifa kwa ajili yako, si mchungaji peke yake, hata pia sisi tuliobatizwa na tunatarajia ujio wa Yesu Kristo mara pili, tunastahili turekebishe mienendo yetu, tusiwe kamasi ndani ya kanisa. Zaburi 34:7. Tumemaliza. Zaburi 34:7.
Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Asante. Malaika wa Bwana hufanya kituo na kuwazungukia wale ambao wamchao, wale ambao wanamcha Mungu na kuwaokoa. Ukiwa unamcha Mungu, malaika wa Mungu watakuwa kati yako, watakuzunguka kabisa, hautaangamizwa kabisa, hauwezi angamia kwa ndani ya Kristo Yesu. Isaya 37:36 nimalize. Malaika wa Mungu akiwa ndani yako hauwezi kabisa kudhurika, hakuna kamasi itakuwa ndani yako, utakuwa ni mtu mwelekevu. Soma Isaya 37, 36, 37. 37, 36 na 37. Isaya 37, 36 na 37.
Sema basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu na 185,000 katika kituo cha Waashuru.
Basi
Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi Ninawi, akakaa huko.
Asante. Malaika wa Bwana, kwa dhiki ambazo tunafanya, Mungu hawezi kuwa na sala hata akangamiza watu wote hao. Lakini kwa vile Mungu ni mwenye upendo, kwa sababu ya wana wa Israeli watu 185 wakaangamia wote kwa malaika moja pekee. Na baada ya hapo yule mfalme Senakeribu, ukisoma 38 utapata alikuja akaangamizwa na miungu yake. Funzo kubwa, malaika wa Bwana wakifanya kituo ndani yako, watakuwa wanakuzingira na watakuwa na nguvu.
Na Mungu atujalie tusiwe makamasi ndani ya kanisa hili, na Mungu atubariki. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wakati kama huu, asante kwa sababu umeweza kutuwezesha. Samehe popote tulipoenda kinyume na mapenzi yako. Wacha fundisho hili likaweze kutuongoa na kutusaidia katika maisha yetu. Kupitia kwa Kristo Yesu tuomba na kuamini.